Bwana, ni kwamba kuelekea mechi ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya klabu ya soka ya National Al Ahly, mechi ambayo itachezwa siku ya Ijumaa tarehe 29. Sasa ni kwamba kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni wa kizalendo, lakini pia mtazamo wa pili ni wa kiuhalisia. Mtazamo wa kwanza wa kiuzalendo ni kwamba klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi wana nafasi ya kumfunga National Al Ahly kwa mara nyingine tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwanza kabisa klabu ya soka National Al Ahly wenyewe wamechoka sasa hivi, hawajiwezi. Naamini kwamba anafungwa mechi zote mbili, lakini pia tunaangalia kuna mchezaji kama vile Alou Dieng ambaye inaelezwa kwamba jamani 50-50 kucheza mchezo huo, lakini pia tunaona kabisa kwamba kwa sasa hivi ni kama vile kachoka sana. Lakini kuna mtazamo wa kiuhalisia ambapo uhalisia wa mchezo huu ni kwamba timu hizi zote mbili mpaka sasa hamna anayeonekana ana nafasi ya kuendelea kumzidi mwenzake. Mara kwa mara wamekutana na wameonyeshana ubabe, hivyo mpaka sasa hakuna mwenye nafasi kubwa sana kuweza kumliza au kuweza kumfunga mwenzake. Na mchezo huu nauona kabisa kwamba ni 50-50 kati ya timu zote mbili hizo ambazo zitakutana siku ya tarehe 29 siku ya Ijumaa, na inawezekana pia bingwa mchezo huo akapatikana kwa mikwaju ya penalti. Umeona bwana, Huo ni mtazamo tu kuelekea mechi hiyo kati ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya klabu ya soka ya National Al Ahly. Bwana, una maoni gani? Weka maoni yako hapo chini ili mambo yazidi kwenda vizuri, mambo yaende sawia sana, mambo yaende sawia kabisa kabisa kabisa. Mimi naitwa Godson Jackson.